Ibilisi anampenda sana mzushi kuliko mlevi. Ibilisi anampenda mzushi kuliko nani? Kuliko mlevi. Na Ibilisi anampenda mzushi kuliko mwizi. Mnanielewa Kiswahili lakini? Na mzushi anampenda mzinifu. Ibilisi anampenda mzinifu kuliko, kanampenda mzushi kuliko mzinifu. Kuna uwezekano mtu akaona kama maajabu eh? Si ndio hivyo? Hivi uliwahi kumuona mtu anazini hadharani? Atajificha eh? Na hatopenda watu wagundue. Au haiko hivyo? Uliwahi kuona mtu mwizi anaiba hadharani? Atajificha. Na hatopenda watu wajue kama yeye nani? Mwizi. Kwa sababu anajua wizi ni kitendo kibaya. Uzinifu ni jambo baya. Mlevi kalewa, na ukimwita mlevi akasirika. Mimi mlevi mimi. Si uelewa. Lakini anakwambia ipo siku nitaacha. Si ndio hivyo? Na vibaka pia wanasema ipo siku tutaacha. Mliwahi kumsikia mzushi akwambia ipo siku ataacha? Mzushi uliwahi kumsikia akwambia ipo siku nitaacha? Huyu Ibilisi anampenda sasa, hawezi kuacha. Kwa nini hawezi kuacha? Kwa sababu anajua anachokifanya ni ibada na anapata thawabu. Mfungo sita umeingia au bado kidogo? Bado kidogo. Umeingia eh? Punje moja ya mchele thawabu 10. Ukitoa gunia. Sasa uliza, kama hii ilikuwa ni ibada, kama hii ilikuwa ni nini? Ni ibada. Mpaka mtume anakufa hajajua hii ni ibada. Hii Kiswahili kinaeleweka vizuri. Na masahaba zake Abubakari pia hajajua kama hiyo ni ibada. Umar pia hakujua kama hiyo ni ibada. Uthmani pia hakujua kama hiyo ni ibada. Ali pia hakujua kama hiyo ni ibada. Wote masahaba wakaisha hawakujua kama maulidi ni ibada. Wakaja tabi'in, wakaifa wote, hakuna aliyefanya hata mmoja, wote hawakujua kama ni ibada. Wakaja tabi'i tabi'ina, wote wakafa, hakuna aliyejua kama hiyo ni ibada. Mpaka wakaja karne ya kina Imam Shafi, na wote wakafa, hawakujua kama ni ibada. Mpaka ikaja miaka 300 ikapita. Jamani, hivi ibada kweli au Kiswahili mnakielewa au unaongea lugha haieleweki vizuri? Ingekuwa ni ibada wale wangeanza kuifanya. Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu walikuwa na pupa ya mambo ya kheri kuliko sisi. Midamu hawakuifanya sio ibada. Ndio maana haina vitenguzi. Ukiwa na udhu sawa, ukiwa hauna udhu sawa. Ukiwa na janaba sawa, ukiwa huna janaba sawa. Ukiwa na hedhi ni sawa, ukiwa huna hedhi sawa. Ukiwa na nifasi sawa. Vyovyote utakavyokuwa, ibada gani hiyo? Bali hata chooni waweza ukaifanya pia. Hawana haina tatizo. Maana yake ni kwamba haya mambo ya kheri mtume aliyajua kwamba yana kheri, lakini akatuficha. Wakaja watu wakayavumbua. Kwa hiyo mtume alikuwa na khiana, ndio maana hakutufundisha. Hilo ni tusi kwa mtume. Lakini pia ukisema kwamba alikuwa hajui, maana nyie mnajua kuliko nani? Kuliko mtume. Pia hilo nalo ni tusi kwa mtume. Kwa hiyo utaona kwamba shahada hii ya Muhammadur Rasulullah kwa Waislamu wengi ina utata.